Kule kwetu Central watu wote wanaenda laini moja ya kufinyilia Wanjiku. Hapa nimeona mumepanda parachichi, avocado, nimeona ni nyingi sana hapa. Zakayo alifika pahali akasema yeyote anayeuza makorofia, tunaiita makorofia kwetu. Hapa mnaitaje? Yeyote anauza makorofia lazima kwanza atafute mashini ya KRA, atolewe karisiti inaitwa e-team ndio auze makorofia. Hata mkoloni wakati alikuwa Kenya alikuwa amefika hapo. Ai. Sasa watu wa KRA walikuwa wanazunguka kule kwetu Murang'a, Kiambu, Githunguri wakifuatilia ni nani anachuna parachichi yake, ni nani anachuna makorofia, ndio wamngojee hapo kwa gate wamuitishe risiti. Saitani. Shindwe. Sasa mimi nikalia, mimi nasimamia wakulima kule Githunguri. Sisi tunalima parachichi hiyo kwa makorofia, tunalima kahawa, tunalima majani chai na tuko na maziwa tele. Mimi nimechaguliwa na wakulima nikasema liwe liwalo, sitawaruhusu. Na nikatangaza Kenya mzima nikasema hapo umekuja sana Zakayo, umekuja sana. Shuka! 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 Sasa akaanza kusema oh, ati hao Gen Z hawezi kuwa wanaenda kwa maandamano bila watu wanawalipa pesa, sijui wanasaidia, sijui wanafinya nini. Kwani mnafikiria hao watoto ambao tunaita Gen Z tuliwapeleka shule kwenda kula githeri peke yake? Si tuliwapeleka shule wasome? Hao ni wasomi, wako na akili yao na wanajua vile wanasema. Sasa wakaanza kusema oh, sijui ni akina nani wanawapea pesa kutoka ng'ambo, oh, sijui ni akina nani, sijui ni akina nani. Wacha nikwambie, kifo ya nyani ikifika miti yote huteleza. Kifo cha nyani kimefika, miti yote inateleza. Utasema leo ni huyu, kesho ni huyu, kesho yake ni huyu, lakini kama Mungu amesema mti wako umeanza kuteleza, baba, jipange, jipange. Sasa kwenda Rwanda, kwenda Rwanda, ameenda kutafuta kazi ya vijana, si ameenda msosi, si ameenda kusosi tu, ati nini? Kwetu huwa tunasema kaihu gacangachangi gatigaga kwao gũgĩthĩnjwo. Yaani kale kaumbwa kanapenda kutembea sana, huwa kanatembea wakati kameenda matembezi kwao kunachinjwa na nyama inakuliwa kama yeye hayuko. Kwa hivyo mimi nasema kaihu gacangachangi gatigaga kwao gũgĩthĩnjwo. Sijui kama mko na proverb kama hiyo hapa Ukambani, ya mtu ambaye anazurura zurura anaacha kwao kukiwa na maneno mazuri. Iko? Hamwezi kosa.